Kama unaandika kichwa cha somo au kichwa cha ujumbe, kuwia radhi. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 22 ule mstari wa 51. Biblia inasema, Yesu akajibu akasema, mwie radhi kwa hili. Narudia, Yesu akajibu akasema, mwie radhi kwa hili. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni kuwia radhi, kuwia radhi. Inawezekana neno kuwia radhi ni msamiati kwako, lakini maana yake ni kusamehe. Mwie radhi maana yake ni samehe. Mahali hapa nilipopasoma neno hili la Mungu, kuna habari ambayo inahusu kukamatwa kwa Yesu Kristo pale kwenye bustani ya Gethsemane. Walipokuja wale makuhani na maaskari na miengi, baada ya Yuda kumwacha Yesu na kwenda kuungana na maadui, basi mahala pale Yesu na wanafunzi wake aliyokuwa amebaki nao, ukimwondoa Yuda ambaye ndiyo msaliti, mwanafunzi mmoja baada ya Yesu kukamatwa au kutaka kukamatwa, alivuta upanga wake au kisu chake akamkata mtumwa wa kuhani mkuu sikio. Basi baada ya tukio hilo la mtumwa wa kuhani mkuu kukata sikio, Yesu akawaambia wale watu au akawataka wale watu ya kwamba muwie radhi kwa hili. Hebu sema kuwia radhi. Kuwia radhi. Kwa nini Yesu anawaambia wawe radhi na jambo hili, wamsamehe huyu mwanafunzi wake ambaye ametoa upanga na kukata sikio la mtumwa wa kuhani mkuu, maadui waliokuja kumkamata Bwana Yesu? Nimesema ni Luka 22 mstari wa 51. Yesu akawataka wamuie radhi yule mwanafunzi wake. Kwa nini? Ni kwa sababu alitenda jambo ambalo hakupashwa kulitenda. Kwa maana ilikuwa imeandikwa ya kwamba ili ukombozi uje katika dunia hii, yafaa mwana wa Adamu Yesu Kristo asalitiwe, yafaa mwana wa Adamu Yesu Kristo asulubishwe, apigwe, naam auawe, na atakapokuwa ameuawa watamzika. Baada ya siku tatu mwenyewe kwa uwezo wa Mungu katika uwepo wa Roho Mtakatifu atafufuka, na ukombozi kwa ajili ya dunia nzima utakuwa umepatikana. Mpige Bwana Yesu makofi. Sasa kwa kutokujua huyu mwanafunzi kwamba mambo haya yamepangwa hivyo na Mungu, akavuta ule upanga akamkata yule mtumwa wa kuhani sikio. Na Yesu anasema yeye ufalme wake sio kama ulivyo wa dunia hii, na vita tuliyo nayo sio vita ya damu na nyama, kama inavyosema Waefeso sura ya 6 ile kuanzia ule mstari wa 10 na kuendelea, ya kwamba vita yetu sio ya damu na nini na nyama, ni vita ambayo iko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu mwanafunzi hakujua kwamba inapaswa Yesu Kristo akamatwe, ashtakiwe, auawe, na atakapofufuka aufufue na ulimwengu pia. Na huyu mwanafunzi pia hakujua ya kwamba vita tuliyonayo au vita iliyo katika Kristo Yesu, katika ufalme wa Yesu.
Ni vita ya ulimwengu wa roho, sio vita ya damu na nyama. Wangapi tuko wote mpaka hapa? Kwa sababu hiyo akawataka wale watu wamuwie radhi huyu mwanafunzi wake aliyemkata sikio, mtumwa wa kuhani mkuu. Kama nilivyotangulia kusema, ujumbe wetu wa leo ni kuwia radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwie radhi yoyote yule ambaye amekukosea kwa namna moja ama nyingine, kama ni kweli unataka kuuteka ufalme wa Mungu, kama ni kweli unataka kumwona Mungu kwenye maisha yako, maana huyo anayekutendea mabaya siyo yeye, bali ni kile kilichoko ndani yake ndicho kinachomsukuma yule akutendee haya yaliyo mabaya, bali ni kile kilichoko nyuma yake ndicho kinachomsukuma yule akutendee hayo mabaya, bali ni kile kilichoko juu yake ndicho kinachomsukuma huyo mtu ambaye amekutendea hayo mabaya. Basi mchana wa leo Bwana Yesu anatutaka tuwie radhi. Muwie radhi huyu ambaye amekukosea, hata kama ni mshirika mwenzako, tuko wote mahali hapa, muwie radhi. Mwambie jirani yako kwamba muwie radhi. Mwambie muwie radhi. Mwambie muwie radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana sio mshirika hapa ambaye amekutendea mabaya, lakini anaweza akawa ni mmeo. Mme wako amekutendea mabaya kabisa, mabaya, na kwa kweli hayo mabaya ambayo amekutendea amekukosea sana, na kwa kweli hayo mabaya ambayo mmeo amekutendea amekuumiza sana, na kwa kweli hayo mabaya ambayo mmeo amekutendea amekujeruhi sana, na kwa kweli alitaka kukuua, alitaka kuondoe duniani, kama ambavyo huyu mwanafunzi alichukua upanga kukata sikio. Hakuwa amelenga sikio, alikuwa amelenga kuutoa uhai wa yule mtumwa wa kuhani mkuu. Lakini Bwana Yesu akasema, mwie radhi kwa hili, msamehe mmeo ambaye amekutendea yasiyostahili, ambaye amekuumiza. Inawezekana amekutesa sana, muwie radhi kwa hilo, msamehe mmeo, msamehe kabisa, kama kweli unataka kuona ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida kubwa tulionayo kanisani, watu hawataki kusamehe. Wanafikiri wasiposamehe wako salama. Hapana, tumeagizwa tusamehe hata ikibidi saba mara ngapi? Mara 70 kwa siku hii moja. Msamehe mmeo ambaye ameharibu maisha yako. Hata hapo ulipo huko hivyo, kwa sababu ya mmeo amekutendea mambo mabaya kweli, na kwa sababu hajaokoka ndio maana ameyatenda hayo. Muwie radhi. Kama ni kweli unataka kuona uwezo wa Mungu kwenye maisha yako, kama ni kweli unataka kuingia katika ufalme wa Mungu, maana mmeo anayekutendea hayo sio yeye, bali ni kile kilichoko ndani yake, bali ni kile kilichoko nyuma yake, bali ni kile kilichoko juu yake. Akawaambia wale watu kwamba muwie radhi kwa hili, huyu hajui, aelewi kwamba yapasa nikamatwe, yapaswa niteswe, na yapasa hata niuawe, lakini nafahamu baada ya siku 3 nitafufuka. Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pigie makofi ya shangwe na vigelegele. Anasema muwie radhi kwa hili, huyu mwanafunzi wangu hajui kwamba vita yetu tulionayo sisi sio ya damu na nini na nyama, ni vita ya kiroho, ni juu ya wafalme, ni juu ya wenye mamlaka, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Muwie radhi mmeo, muwie radhi mkeo, au kukosana kwa mke na mme. Saa nyingine ni mtoto eti.
Mambo ambayo yameleta shida kwenye familia, mambo ambayo kwa kweli amekukosea adabu, mambo ambayo kwa kweli mpaka sasa yanakuumiza huyo mtoto, amekujeruhi huyo mtoto. Ni kweli huyo mtoto alitaka kukua, alikushikia hata upanga. Muwie radhi huyo mtoto kwa hilo, msamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamehe mwanao, msamehe mkeo, msamehe mtoto wako, kama ambavyo Yesu aliwataka watu wao wamuwie radhi yule ndugu, basi naye mchana wa leo anakutaka wewe uliyeingia kwenye ufalme wa Mungu kuwia radhi. Hebu sema kuwia radhi, sema kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ni jirani yako. Tuko duniani. Bwana Yesu amesema duniani mnaye nini? Dhiki. Lakini jipeni nini? Moyo. Na majaribu hayana budi kuja, sio kanisani tu kama hapa, mpaka kule nje kuna watu watakukosea, kwa sababu wakati Kristo anatawala na shetani naye ana kambi yake, kambi ya upinzani ya Ibilisi. Watu wanatembea kwa mwili, ukimwangalia ni mwanadamu, lakini ndani kuna kitu kimejificha kisichoonekana kwa macho ya damu na nyama, kinachomtawala ambacho kinamwamuru ayatende hayo anayokutendea wewe. Ni jirani yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako, usimtendee yaliye mabaya, muwie radhi kwa haya anayekutendea. Saa nyingine anafagia takataka, badala ya kuzipeleka jalalani anarudisha kwenye uwanja wako. Mwie radhi jirani yako, maana sio yeye anayetenda hayo, bali ni kile kikaacho ndani mwake. Msamehe jirani yako. Saa nyingine anawatesa watoto wako, anawapiga hata bila sababu, jirani huyo. Na mara nyingine jirani huyo anakusemasema vibaya kwa watu, wewe uonekane ni mbaya, yeye aonekane ndiye aliye mwema. Mchana wa leo Yesu anasema muwie radhi kwa hilo, msamehe jirani yako, msamehe jirani yako, ni kwa faida yako wewe unayetaka kuwa mshindi katika ufalme wa Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo na pasipokuwa na amani na watu wote ni ngumu sana kuona ufalme wa Mungu. Ni ngumu sana kumwona Mungu na uweza wake katika maisha yangu na katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Muombee Mungu akakutane naye ambadilishe. Muombee neema, muombee rehema, hata kuwasha moto ushuke na kumteketeza. Wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, naomba uturuhusu tukaombe moto kama alivyoomba Eliya, ushuke na ukawarambe hao maadui. Akasema, sikiliza, amjui kwanza huu ni wakati gani, na pili amjui ni roho yupi mliye naye. Huyo roho mliye naye kwa sasa sio roho wa kuziangamiza roho za watu. Huyo roho tuliye naye kwa sasa ni roho wa kuokoa roho za wanadamu. Yesu Kristo amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Pigie Bwana Yesu makofi. Muombee neema na rehema mbele za Bwana. Mwambie Bwana, naomba yatosha, kutana na jirani yangu, muondolee hii roho inayomtumikisha, hii roho inayomfanya anatenda mabaya namna hii. Bwana, ukaitoe ndani mwake, na kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe roho ya uchawi na kufunga ndani ya mama huyu na kuondoa katika jina la Yesu, toka nje, mwachie akawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukifanya hivyo, baada ya kumtakia neema na rehema, baada ya kuifunga hiyo roho, hautaona tena hiyo vita tena, itakuwa imekwisha. Mwie radhi jirani yako, msamehe sana jirani yako. Akasema muwie radhi kwa hili huyu mwanafunzi wangu. Anaweza akawa ni baba yako mzazi. Nyakati nyingine tumekuta maisha yamekuwa na changamoto. Machangamoto yanayokuandama yanatokana na baba mzazi, jinsi alivyo na kile kilichoko ndani mwake. Kuta umeokoka vizuri, mpa Yesu maisha, baba mzazi hakubaliani na kuokoka kwako, naye ana utaalamu fulani katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa roho wa giza anarusha makombora.
Wewe unakasirika, unanuna, unaanza kuwasha moto ushuke na ukamlambe na ukamteketeza. Hapana, muwie radhi baba yako mzazi, mtakie neema, mwombee baraka, mwombee msamaha mbele za Mungu, mwambie Baba Mungu wa uweza, naomba umsaidie baba yangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana matatizo haya ulionayo wala hayakuwepo, lakini ulipojaribu kudhubutu kwenda nyumbani kwako kijijini ulikozaliwa kuwatembelea wazazi na familia yako na vigelegele na vipigo, ukapelekea na watoto, uliporudi tu ndio matatizo yakaanza. Kwa maana kuna kitu kilifanyika katika ulimwengu wa roho, kimekuwa kikikuandama. Ingawa umeokoka, si vita wala sio habari ya laana, ni vita katika ulimwengu wa roho. Vita hiyo kama kweli nataka kuimaliza mara moja, usiseme mimi nateseka kwa sababu nilikwenda kwa baba yangu, kwa sababu nilikwenda kwa mama yangu, kwa baba mkwe na mama mkwe. Sema nateseka kwa sababu ya shetani. Nawe shetani, katika jina la Yesu, muachie baba mkwe, muachie mama mkwe, muachie mama mzazi, muachie baba mzazi, muachie jirani yangu, na wawia radhi, na waachilia ndani ya moyo wangu, sina neno nao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa baba mkwe, anaweza akawa mama mkwe, na anaweza akawa mfanyabiashara mwenzako, anaweza akawa mfanyakazi mwenzako, anaweza akawa mtu yoyote ambaye amekusababishia hizo changamoto, na kwa sababu unamjua na shetani ametaka umjue ili uchukie, ili ukwamie mahali hapo ulipo. Samehe, achilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo amesisitiza sana kwa habari ya kusamehe, kwa habari ya kuwiana radhi sisi kwa sisi kanisani. Kuna kukoseana humu, kuna kutofautiana humu, lazima pia tusameane katika jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kukoseana sio kanisani, tumesema mpaka kule nje watu wanakoseana, watu wanatukosea. Tuwie radhi, tuwasamehe watu hawa wanaotukosea. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 23 mstari wa 34, naomba aliyepata atusomee hapo. Luka 23:34. Wawie radhi hawa wanaokosea, wasamehe hawa wanaokosea, kama ni kweli nataka kuwa mshindi katika ufalme wa Mungu. Luka 23:34 inasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. 23:34.
Yesu akasema,
Yesu akasema, Baba uwasamehe,
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
yaani hawajui wanalolitenda, wasamehe Baba. Mahali hapa Yesu mwenyewe anawaombea msamaha wale waliomkamata, wale waliomtesa, wale waliomuua, wale waliomtendea hayo. Anakomenti kwa kusema hawa hawajui walitendalo. Dada, mama, kaka, kijana, binti, mzee, wawie radhi wale wanaokosea, kwa sababu hawajui walitendalo. Wasamehe bure katika jina la Yesu. Waombee neema na rehema katika jina la Yesu. Ukifanya hivyo itakusaidia kuwa na uhalali wa kutumia mamlaka ya jina la Yesu. Itakupa uhalali wa kuwa mmiliki katika ufalme wa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13, tusome pia hapo. Wakolosai 3:13 inasemaje? Wakolosai 3:13 inasemaje? 3:13 Wakolosai. Wawie radhi hawa wanaokosea, kwa sababu hata wao hawajui walitendalo. 3:13 Wakolosai.
Anasema mkichukuliana na kusameheana,
Tukichukuliana na kusameana, hapo yuko kanisani. Hapa kanisani kama inatokea tukichukuliana na kusameana,
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, tuchukuliane, tusilaumiane.
kama
Na sisi tusameane. Mwie radhi huyu anayekukosea, mwie radhi huyu anayekuumiza, mwie radhi anayekukatakata, yule anayetaka kukua, yule anayekuharibia vitu vyako, mwie radhi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 32, tusome hapo, alafu baada ya hapo tuendelee na eneo lingine. Waefeso 4:32. Mwie radhi mama yako mzazi, mwie radhi baba yako mzazi, mwie radhi jirani yako, samehe hata 7 mara 70. Ni kwa faida yako na ni kwa faida yangu.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, kanisani hapo, wenye kuoneana huruma.
wenye kuhurumiana, mkasameheane kama na Mungu na Mungu katika Kristo alivyowasamehe.
Tusameane kama vile Mungu alivyotusamehe katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako kuwie radhi. Mwambie mchana wa leo Mungu anasema tukawie radhi, tukawasamehe wanaotutendea mabaya, kwa maana hawajui walitendalo. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 18 ule mstari wa 23, tutakaa hapo kwanza ili tuendelee kuangalia hili neno la kuwia radhi, hili neno la kusamehe ambalo Bwana Yesu amelitoa, ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu amelifafanua kwetu. Mathayo 18:23. Naomba kama umepata soma hiyo Mathayo 18:3.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana.
Samahani, naomba anzia 21. 21.
Kisha Petro akamwendea akamwambia,
Kisha Petro akamwendea Bwana Yesu akamwambia, Bwana Yesu,
Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe?
je, mshirika mwenzangu, ndugu yangu katika imani, tumezaliwa kwa damu ya Kristo Yesu, huyo ni dada yangu, huyo ni kaka yangu, ni ndugu yangu katika wewe Kristo. Lakini Bwana Yesu, ninao ndugu wengine ambao sio wa imani. Ninaye mama yangu, ninaye baba yangu, ninaye dada yangu, ninaye ndugu zangu wengi. Sasa Bwana Yesu, hawa wanaponikosea niwasamehe mara ngapi?
Hata mara saba?
Hata mara 7.
Yesu akamwambia,
Bwana Yesu akamwambia,
sikuambii hata mara saba,
sikwambii kwa habari yao hata mara 7,
bali hata saba mara 70.
wawie radhi hata 7 mara 70 kwa siku moja. Tuendelee.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
Kwa sababu hii, sikiliza, ufalme wa Mungu umefanana na bwana mmoja
aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake.
Akasema, angalia, ufalme wa Mungu, mamlaka ya Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu mimi, katika maisha yako wewe na maisha ya mwamini yoyote. Kwa habari ya ndugu, anakwambia sikiliza, unafanana hivi. Hebu sema unafanana hivi.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni, uwepo wa Mungu
umefanana na mfalme mmoja
unafanana na mfalme mmoja
aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake.
Alikuwa na watumwa huyu mfalme, akasema nataka nifanye hesabu zangu vizuri, na nyinyi watumwa wangu njooni tufanye hesabu hapa.
Alipoanza kuifanya,
Alipoanza kupiga mahesabu na kukokotoa,
aliletewa mtu mmoja
akaletewa mtu mmoja
awiwaye talanta 10,000.
aliyekuwa anadaiwa talanta 10,000.
Naye alipokosa cha kulipa,
Akamwambia lipa hii kinachodaiwa. Kwa hiyo akawa hana cha kulipa.
bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo.
Baada ya huyu mtu kukosa kuilipa hiyo talanta, bwana wake akasema nakupiga bei, wewe unastahili kuuzwa ukawe mtumwa, tena siku Likamtoka, jasho likamtoka, akawa hali, akawa hali, akawa anaita, Bwana wangu, Bwana wangu, unisamehe, usiniuze, sitaki kuwa mtumwa wa watu wengine, nataka niendelee kukaa na wewe, wewe ndio uliyeshikilia maisha yangu. Ehe.
Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Akasema mfalme, naomba sasa nivumilie mimi, hiki kiasi unachonidai nitakupa yote.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia,
Bwana wa mtumwa yule akaona huruma moyoni, kama ambavyo Yesu ameona huruma ulipokuwa unaita, ulivyokuwa unahangaika, akamhurumia.
akamfungua, akamsamehe ile deni.
Akamwambia, mfungueni, mtoe gerezani huko ambako ulikuwa umefungwa. Tulikuwa kwenye gereza la Ibilisi, tumekamatwa kikweli kweli, tumekamatwa na mizimu ya mababu na mizimu ya mabibi, tumekamatwa na nguvu za uganga, tumekamatwa na nguvu za uchawi, tumekamatwa, hatuwezi kujitoa wenyewe. Tukaita kutokea kule kwenye gereza, tulikuwa tunadaiwa madeni makubwa ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kulipa. Ni Yesu Kristo peke yake ambaye ametulipia deni. Pigie Bwana Yesu makofi. Anasema nimewakomboa kwa damu yake yeye mwenyewe. Akasema
Mtumwa yule akatoka akamuona mjoli wa wajoli,
sasa, baada ya mtumwa yule kuachiliwa kwamba sasa nakulipia hiyo deni, uko huru, akatoka na kurusharusha miguu namna hii, akaanza kusema sasa mambo tayari, nilikuwa naumwa samani kidogo, nilikuwa naumwa, sasa hizi ugonjwa upo tena. Ile hali ambayo ilikuwa imenikabili ya kuumwa kile, sasa hivi hakuna tena kabisa. Haya, mbona niko vizuri kabisa, hata naweza nikakimbia kimbia tu namna hii, mbona mambo yako safi kabisa. Akaanza kutembea tembea, akajisahau kwamba hajatoa chochote isipokuwa Yesu mwenyewe ndiye ambaye amemkomboa, isipokuwa mfalme yule, Bwana yule amemsamehe bure. Katika kutembea kwake, naye akakutana na mtumwa wake, akakutana na kijana ambaye alikuwa yuko chini yake.
akamwona mjoli wa wajoli wake anamuia
Akamwona mtumishi wake ambaye alikuwa anamuia dinari 100.
dinari 100. Akamkamata akamshika koo
Akamkamata, akamtia roba, akamshika koo,
akisema, nilipe uwiwacho.
akasema nataka unilipe ninachokudai, hiyo shilingi 100 yangu naleta hapa, hakuna cha mchezo. Nguvu za kukupiga ninazo, uwezo wa kukuumiza ninao, nimekwisha pona, mimi ni mzima katika jina la Yesu. Nataka pesa yangu, sikuachii ng'o.
Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema,
Basi yule mtumishi wake akaanguka chini ya miguu yake, akaanza kumbembeleza kama yeye alivyobembeleza wakati ule na kusema,
nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Bwana wangu, nivumilie, nitakulipa 100, nitaitafuta yote, nitakulipa.
Lakini hakutaka.
Lakini akakomaa, hakutaka. Endelea.
Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
Akaenda akamtupa gerezani. Kumbuka yeye kabla alikuwa gerezani, akaachiliwa bure. Sasa yeye kamkamata na yeye mtumishi wake, yani yule aliyemkosea kwa kifupi, akamtupa gerezani mpaka atakapoweza kulipa hiyo dinari 100.
Anasema atakapoweza kulipa deni yote. Basi wajoli wake
Basi watumishi wake wengine wale
walipoyaona yaliyotendeka,
walipoyaona haya ambayo yule bwana wao ameyafanya hayo,
walisikitika sana,
waliumizwa sana na kusikitika sana.
wakaenda wakamweleza bwana wao yote
Wakaenda wakamwambia bwana wao yote yaliyotendeka.
yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita
Ndipo bwana wake mkubwa wa yule bwana yule ambaye ameumiza mwenzake akamwambia,
akamwambia, ewe mtumwa mwovu,
yaani wewe ni mtumishi mbovu kabisa,
nalikusamehe wewe deni ile yote,
yaani nalikusamehe deni kubwa kiasi kile uliponibembeleza.
nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu?
Na je, haikukupasa kumuia radhi huyu mtumishi wako kama mimi nilivyokurehemu?
Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji.
Bwana wake yule mfalme sasa akaghadhibika, akasema, kamateni, msimwache kabisa, kamata mzima mzima, peleka kwa watesaji.
Mpaka naye atakapoilipa hiyo deni. Endelea.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msiposamehe kwa mioyo yenu.
Ndivyo na Mungu atakavyotutenda sisi kama hatusamehi kwa mioyo yetu yote. Mtu na ndugu yako, mshirika mwenzako, mama yako mzazi, baba yako mzazi, kaka yako yuko pale, mama mkwe, baba mkwe, na uchawi wao na ukorofi wao, kama hautawasamehe kwa moyo wako wote, wewe unaangalia habari ya uchawi wao, wewe unaangalia habari ya maumivu waliokupatia, unashindwa kusamehe. Kumbuka, tumesamehewa bure, hatukutoa hata shilingi. Muwie radhi, msamehe huyo anayekukosea. Akasema nisamehe mara ngapi? Hata mara saba. Akasema sikwambii mara saba, ninakwambia saba mara ngapi? Mara 70. Wale wajoli wa yule bwana walipoyaona hayo walisikitika sana. Wajoli ni watumishi. Malaika wa Mungu unafanya kituo kwa wale wamchao Bwana na kumzingira huyo mtu. Wanafuatilia mienendo yangu na mienendo yako. Hao malaika wa Mungu ni watakatifu, wanaangalia kila unalolifanya. Wanapokuona wewe umesamehewa bure, alafu wewe nao unakataa kumsamehe yule, hao malaika huwa wanasikitika sana, wanamwambia Bwana Mungu, huyu mtu uliyetupa tukamlinde anafanya ndivyo sivyo. Kwa kuwa na nyinyi mmezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, basi wekeni mbali, wekeni kando kila aina ya dhambi, kila aina ya kizuizi kinachokufuata. Wanasema mtu huyu haeleweki. Wewe umemsamehe, ukamtawaza, ukamweka kwenye ufalme wako, ukamhesabu kuwa ni wa kwako, na umemsamehe kule, lakini kuna watu kule ambao wamemtendea ndivyo sivyo, na kibaya sio wao, ni kwa sababu ya yule adui wako wa siku zote, yule Ibilisi ndiyo yuko kwenye wale watu wanamtendea mabaya. Na kwa kweli alitakiwa awasamehe bure, kwa sababu hawajui walitendalo. Lakini badala yake yule mtu wako ambaye tunamlinda sisi amefanya 1, 2, 3, 4. Amefanya kwa mshirika mwenzake 1, 2, 3, 4. Amefanya kwa jirani, amefanya kwa ndugu zake wa kuzaliwa 1, 3, 4. Sasa Bwana, huyu mtu unasemaje? Anasema kamateni, pelekeni kwanza akateswe huko. Ndipo Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa kwa watu ambao hawajui kwamba wanatakiwa kusamehe hata 7 mara 70. Mwambie mtu kama muwie radhi, mwambie wie radhi, mwambie samehe hata 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukumbuke ya kwamba usiposamehe kuna madhara. Mathayo 6:14 mpaka 15, tusome hapo. Kwa mtu anayetaka kutembea katika uwezo wa Mungu lazima asamehe. Haijalishi amekuumiza kwa namna gani, sio wao. Samehe. Mathayo 6:14 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 15. Na mwingine angalie Marko 11:25. Inasemaje? Mathayo.
Mathayo 6:14.
Ehe.
Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana kama mnawia radhi watu makosa yao, kwa maana kama unawasamehe hao wanaokosea,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe.
na Baba yetu wa mbinguni ataendelea kutusamehe sisi.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Bali kama hatuwezi kuwaachilia wanaotukosea, hatuwezi kuwasamehe wanaotukosea,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Mungu Baba katika ufalme wake hatatusamehe sisi makosa yetu. Muulize mwenza kama umesikia hiyo? Wewe unayeng'ang'ania kukasirikia watu, mwambie wia radhi, mwambie wawie radhi, ili na wewe uweze kuwiwa radhi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Wawie radhi. Yesu akasema muwie radhi huyu mwanafunzi wangu kwa hili. Kama Yesu anawataka watu wamuwie radhi mwanafunzi wake, mimi na wewe je? Lazima tuwawie radhi wale wanaotukosea, lazima tuwasamehe wale wanaotukosea, hata kama alikusudia kututoa roho, hata kama alikusudia kutuzika, hata kama alikusudia tukawe machizi tukaokote makopo, maadamu hatujawa machizi, maadamu hatujafa, wawie radhi kwa hilo, wasamehe kwa hilo bure katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Marko 11:25. Marko 11:25. Wawie radhi, wia radhi. Hutaweza kuendelea mbele kama kuna watu ambao mnatifuana, kama kuna watu ambao hampatani, kama kuna watu ambao hamsemezani, hutaweza kusimama katika ufalme wa Mungu, hutaweza kusonga mbele. Na kuna hatari hata huo msamaha ambao umeupokea kuondolewa kabisa. Marko 11:25, 26 inasema,
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
nanyi kila mnaposimama, kweli watakukwaza leo, watakukwaza kesho, watakukwaza kesho kutwa, lakini anasema kila usimamapo wewe katika kusali, samehe, wawie radhi hao wanaokosea. Kama kuna mtu na neno nalo, awe wa kwanza kumwombea, awe wa kwanza kumwambia Bwana, naomba ukamguse kwa uwema wako na uweza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asema nanyi kila msimamapo kwa kusali samehe. Mstari wa 26 unasema
Hatujamaliza wa 25.
haya,
Anasema ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
ili Baba yenu wa mbinguni au Baba yetu wa mbinguni atusamehe na sisi makosa yetu.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Lakini kama mimi sisamehi, kama wewe husamehi, unatembea na fundo moyoni, moyoni kumekuwa ni giza kwa sababu ya jirani yako, kwa sababu ya mama yako, kwa sababu ya ndugu yako, nao umesahau ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Unatembea moyo wako unalia, moyo wako unanung'unika, moyo wako unasononeka. Anasema kama hamwezi kuwasamehe wanaowakosea, basi hata Baba yetu wa mbinguni itakuwa sio rahisi kutusamehe sisi. Tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba unapoambiwa uwie radhi wanaokosea, sio kwa faida ya wale, ni kwa faida ya kwako wewe na mimi hapa. Sisi tunataka kwenda mbinguni, tunataka tuone uwezo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tengeneza, badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema Bwana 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 haikupeleki mbinguni. Yeye mwenyewe ameshasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia kwenye ufalme wa mbinguni, ni wale tu wanaoyafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni anataka nini? Tusamehe hata saba mara ngapi? Tuwawie radhi wale wanaotukorofisha, tuwatakie neema na rehema, tuwaombee ili Mungu akakutane pamoja nao. Lakini siku hizi mlokole akiingia kwenye maombi utasikia fire, Bwana shusha moto, kamate mama yule mchome na mvunja vunja, unamvunja vunja unamvunja vunja, wewe hujaelewa tuko kwenye kipindi gani. Mungu atusamehe sana. Unajua mambo mengine hata wewe unafikiri wewe unachekesha sana. Mungu akitusikiliza anatushangaa. Sasa wewe umeambiwa samehe, achilia, omba neema na rehema kwa hao wanaokosea. Mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu aliingia kwenye vita ambayo mwanzo hakuielewa, lakini vita ile pia ilikuwa ina mkono wa Mungu wa kujitwalia utukufu. Mungu akaruhusu itokee kama ilivyotokea. Wakainuka marafiki, wakainuka washirika, wakainuka watu wake wa karibu, wakamzonga na maneno mengi kabisa. Fikiria hata mke wake akamwambia hivi, Ayubu, si mkufuru Mungu. Yaani kusema mkufuru ni sawa kwamba usiende kwa mganga wa kienyeji.
Mbona wenzako wanaenda na waganga wa kienyeji wanawasaidia? Ukienda kwa mganga wa kienyeji umemkufuru Mungu, umesema kwamba Mungu wewe huwezi. Ni tatizo sana, ni mbaya sana. Akasema si ujaribu hivi, wewe Mungu atanisaidia. Mungu na nafikiri hata wakati ule hata mahospitali makubwa makubwa yalipimwa yalikuwa labda hayajaji. Na kama yalikuwepo labda yalikuwa mbali sana alipokuwa anakaa, au yalikuwepo alikwenda akatibiwa, haikusaidia kitu. Pale akarudi nyumbani, nyama yote inaoza tu, hali ni mbaya. Wale jamaa wakamgeukia akamwambia, Ayubu, wewe sio bure wewe, yaani wewe sisi tumeomba wewe, hapana, kuna kitu unacho, kuna kitu unacho wewe, shauri yako. Kama hutaki kutuambia ndio unaondoka hivyo, ndio unakufa hivyo, ndio unateketea. Na sisi tunajua si kitu kingine, ni dhambi tu. Ayubu, kuna kitu umefanya. Jamaa akajitahidi, jamani, mimi sijafanya dhambi yoyote, mimi kwa kweli sijamkosea Mungu. Wakamzonga zonga, wakasema kama walivyoweza. Lakini nyakati zingine Mungu alikuwa anamfuata Ayubu, anamtia moyo. Katika ulimwengu wa roho, Ayubu anasikia ndani ya nafsi yake kuna Mungu anaongea na yeye. Anaendelea kupiga moyo konde kwamba hata pasipo ngozi hii mimi nitamuona Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa yote, mashindano yalipokuwa yamefika mwisho kati ya Mungu na Ibilisi, ya Mungu kujitwalia utukufu, Mungu akataka kumponya Ayubu afunguliwe atoke kwenye yale magonjwa. Akamwambia Ayubu, wewe hapo ulikofika ni mwisho wa mateso yako, lakini kabla sijakuponya natakiwa ufanye jambo moja. Utakwenda kutoa sadaka, lakini kabla ya sadaka kuna ndugu zako wale waliokunenea mabaya wale, wawie radhi, wawie radhi. Usipowawia radhi hatutaweza kuingia kwenye awamu ya hatua ya ngapi? Ya pili. Hatua ya kwanza, kawie radhi, kawaombee, kawatakie ni baraka, kawaombee kusamehewa mbele za Mungu, maana wamekosa kwako, wamekosa hata kwa Mungu pia. Wamefanya kosa kwa sababu hawakujua walilokuwa wanalitenda. Ayubu akawaita wale washirika wake, ndugu zake, akamwambia sikilizeni, sasa nataka niwaombee, nataka tumuombe Mungu. Akawatakia neema na rehema, Mungu akasikia, sadaka ikatolewa, matatizo ya Ayubu yakakoma, akarudi katika baraka za Mungu, akawa mshindi. Mpaka leo Biblia inamtaja kwamba Ayubu ni miongoni mwa watu ambao walishinda. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini ushindi wao ni Ayubu kuwasamehe maadui zake, ni Ayubu kwenda sawa sawa na maagizo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo usipotaka kuwawia radhi wanaokukosea, usipotaka kuwasamehe, unayedhurika ni wewe, sio wale. Kitabu cha Mithali 17 mstari wa 13 na Mithali 24 mstari wa 29. Kuna madhara ya kutokusamehe, kuna madhara ya kufanya mabaya kwa wanaokufanyia mabaya. Mithali 17:13 na 24:29, tusome hapo. Mithali 17:13. 17:13. Mithali 17:13, tusome hapo na kwenda kumaliza muda sio mrefu.
Biblia inasema,
Biblia inasema
yeye arudishaye mabaya badala ya mema,
yeye anayerudisha mabaya badala ya mema,
mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
mabaya hayawezi kuondoka nyumbani kwako kama unarudisha mabaya badala ya mema. Mwambie mwenzako, umesikia hiyo? Yeye anayerudisha mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake. Ni kama vile unayaita wewe unayeendelea kukataa kuia watu radhi, unaendelea kukataa kusamehe, utapata matatizo wewe mwenyewe. 24:29.
4:29 anasema, usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi,
Usiseme huyu bwana amenifanyia hivi na mimi nitamfanyia hivyo hivyo. Kazifagia takataka kaleta uwanjani mwangu, mimi tena nitapeleka mpaka uvunguni mwa kitanda.
Nitamlipa mtu huyo sawasawa na tendo lake.
Nitafanya kama alivyofanya. Usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Muwie radhi, kuwia radhi, msamehe baba, msamehe mama, msamehe mkeo, na kukosana hakutakoma maadamu bado tuko duniani, lakini kikubwa ni kusamehe. Warumi 12:17, tumalizie hapo, twende kwenye maombi. Warumi 12:17, 12 tuseme kuanzia 14 hapo. Warumi 12:14, tumalizie hapo, twende kumwomba Mungu. Na nitakuelekeza cha kuomba na ninaamini Mungu atakutia nguvu, atakusaidia.
Akasema, wabarikini wanaowaudhi,
Wabarikini hao wanaokuudhi,
bariki wala msilaani,
wabariki wala usiwalaani,
furahi pamoja nao wafurahio,
furahini pamoja nao wanaofurahi, lia na hao wanaolia.
lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi,
Tupatane nia zetu sisi kwa sisi.
msinie yaliyo makuu,
Acha habari ya kunia makuu,
lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
kubali kushughulishwa na mambo manyonge. Mpaka 21.
Msiwe watu wa kujivunia akili,
Acha habari ya kujiona wewe ndio umesoma sana.
msimlipe mtu ovu kwa ovu.
Acha habari ya kurudisha maovu kwa maovu.
Angalieni yaliyo mema machoni pa Mungu kwa watu wote.
Angalia lililo jema machoni pa watu wote.
Kama yumkini kwa upande wenu,
Yamkini kwa upande wangu na wa kwako,
mkae katika amani na watu wote.
tukae na amani na watu wote.
Wapenzi, msijilipizie kisasi,
Wapenzi, usijilipizie kisasi,
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
ipishe ghadhabu ya Mungu ipite.
maana imeandikwa,
Maana ameandika,
kisasi ni juu yangu mimi,
kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe,
mimi nitalipa, anena Bwana.
yeye mwenyewe atalipa, anena Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ndiyo, mimi nafahamu Mungu ni muweza wa yote katika yote. Kuna nyakati zingine anaweza akakutumia wewe kwa kujilipizia kisasi, lakini kama hajafanya hivyo, usilipize kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao ambao Mungu anataka kujilipizia kisasi kwa kutumia wewe, wala wewe hutajua. Utakuta tu wanadondoka wenyewe, wala hujawatakia kufa au hujawatakia kuharibikiwa, lakini kwa sababu Mungu ameamua kujilipizia kisasi, hata wewe mwenyewe ambaye ulikuwa unawatakia neema na rehema na kuwaombea wabarikiwe wainuliwe, unashangaa ndio wanaharibikiwa, unashangaa ndio wanaondoka duniani, unashangaa ndio wanakufa. Lakini usiwe wewe uliyewatakia habari hizo. Awe ni Mungu mwenyewe kaamua kufanya kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwia radhi. Hebu sema kuwia radhi. Simama kwa miguu yako. Waimbaji njoo. Kuna watu hapa Mungu amesema nao. Kuna mahali walikwama na walikokwamia ni hapo. Mungu anataka kuwatoa hapo. Na umetaka kutoka umeshindwa kwa sababu huwezi kutoka kwa nguvu zako mwenyewe. Simama kwa miguu yako. Ukimwona mkeo unasikia kichefuchefu. Ukimwona mmeo unasikia kichefuchefu. Ukimwona mama mkwe, baba mkwe unajisikia kuzimia, kuharibikiwa. Kama anataka kunasua katika jambo hilo, funika macho yako, weka mikono yako juu. Ya kuimba wimbo wa kuabudu. Namna pekee ya kutoka hapo ni omba Mungu kwanza wewe akupe moyo wa kuachilia. Utakapoanza kuomba, anza kuabudu. Wimbo wa kuabudu, wakati naeleza haya. Utakapoingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nipe moyo wa kuachilia, moyo wa nyama, moyo wa kusamehe. Alafu kwa kuwa unawajua hawa ambao umekwama kwa ajili yao, waombee neema na rehema. Mwambie Mungu, naomba kwa kweli watu hao waokoe, ukawaguse kwa uwezo wako, nami nawasamehe kabisa ndani ya moyo wangu, nawatangazia kusamehewa kabisa mbele za Bwana. Naomba Mungu aendelee kukupa neema na rehema zake itakayokusaidia kuendelea kuwasamehe hao ambao watakukosea hata hapo baadaye. Mawazo yote yaweke kwa Bwana Mikono yako juu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie hata mimi.
Nakutamani Roho Bwana, nakutamani, nipe hatua. Roho Bwana, Bwana, mimi Roho Bwana, Bwana, nakutamani mimi, nipe hatua moja zaidi, mimi nipe hatua moja zaidi. Roho Bwana, Bwana, nakutamani. Roho Bwana, Bwana, nakutamani mimi, nipe hatua moja zaidi, mimi nipe hatua moja zaidi.
Hebu sasa kwa kuokoa muda, kila mmoja aingie kwenye maombi. Mwambie Bwana, naomba ukaniumbie moyo wenye kuachilia, moyo wenye kusamehe. Mwambie Bwana, naomba ukaniguse kwa uwezo wako Bwana, mahali nilipokwama Bwana, wewe unapajua, Bwana wewe unapaona. Niko tayari kusimama, niko tayari kusonga kwa hatua nyingine tena. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, unisaidie Bwana wangu na Mungu wangu, unisaidie Mwokozi wangu na mkombozi wangu, unipe moyo wa kuachilia, unipe moyo wa kuachilia, unipe moyo wa kuachilia, unipe moyo wa kusamehe, kumsamehe mzee yule, kumsamehe mtoto yule. Baba, najiachilia mbele zako. Ni nafasi yako mwenyewe kuomba mbele za Bwana. Ni nafasi yako mwenyewe kuomba mbele za Bwana. Hebu utumie nafasi hii, jiachilie mbele za Bwana. Unayajua maisha yako, unajua kuingia kwako, unajua kutoka kwako, unajua kushindwa kwako, unajua mahali ambapo umeshindwa. Unahitaji Bwana akakusaidie, unahitaji Bwana akakutie nguvu. Hata yule ambaye amekuumiza sana kiasi kwamba utamani kumwangalia hata usoni, hata yule ambaye amekutendea mabaya, mwambie Bwana, ninaomba ukanipe moyo wa kuachilia, ukanipe moyo wa kuachilia, ukanipe moyo wa kuachilia, ukanipe moyo wa kuachilia. Nahitaji kusonga mbele, nahitaji kuona uwezo wako katika maisha yangu. Paza sauti yako mbele za Bwana, wala usinyamaze. Kama wewe hauna tatizo na mtu yeyote, basi omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya taifa, omba kwa ajili ya yeyote ambaye unasikia kumwombea. Mwambie Bwana, naomba ukamguse kwa namna ya pekee. Mwambie Bwana, naomba ukamguse kwa mara nyingine tena. Mwambie Bwana, najiachilia mbele zako. Kati Bwana, ninakuja mbele zako kwa ajili ya kijana yule, kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya mzee yule, kwa ajili ya jirani yangu, kwa ajili ya mama yangu mzazi, kwa ajili ya baba yangu mzazi, kwa ajili ya mfanyakazi mwenzangu, kwa ajili ya yeyote ambaye Bwana moyo wangu hauna furaha naye, moyo wangu hauna amani naye. Tunaomba Baba, katika jina la Yesu, umsamehe, umrehemu, umtakase, ukamguse, ukamwokoe, ukamkomboe, ukamkumbuke katika ufalme wako. Mwombee neema na rehema yule ambaye moyo wako hauna amani naye, yule ambaye moyo wako umepata shida naye, mwambie Bwana, ninamsamehe. Hebu tangaza kumsamehe kule katika jina la Yesu Kristo. Tangaza mbele za Bwana, uko katika uwepo wa Bwana, mwambie Bwana, namwachilia dada huyo, namwachilia mama huyo, namwachilia binti huyo, namwachilia jirani yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana hajui ayatendayo, hajui ayatendayo, hajui ayatendayo. Ninamwachilia Bwana, namwachilia Bwana, namwachilia Bwana, Namwachilia Bwana, namwachilia Bwana, namwachilia ndugu yangu huyo, namwachilia jirani yangu huyo, namwachilia katika jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, omba neema na rehema za Bwana za kukuwezesha kuendelea kusimama, kuendelea kusamehe, kuendelea kusonga mbele. Hebu mwambie Bwana, nashukuru kwa sababu umenisikia kwa ajili ya jirani yangu, kwa ajili ya mtu yule, kwa ajili ya maisha yangu na nafsi yangu na moyo wangu. Na kuomba Bwana ukaniguse kwa mara nyingine tena, ukanipe neema na rehema zako, uwepo wako ukatembee pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hebu wakati huu sasa tumia mamlaka ya jina la Yesu, kemea chochote ambacho naona ni sababu ya wewe kufarakana na mtu yule, roho za uadui, roho za chuki, roho za uhasama, roho za mauaji, roho za uganga, roho za uchawi, roho za ushirikina, chochote ambacho unakiona katika ulimwengu wa roho ya kwamba kimeleta shida katika maisha yako, katika mahusiano yako, kemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kemea roho za kiburi, kemea roho za dharau, kemea roho za chuki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninazidi kulibariki na kulitukuza jina lako. Ninauliza mamlaka yako na uwezo wako na nguvu zako, ukatuguse kwa mara nyingine tena. Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina lako ninakemea nguvu zote za giza, roho ya chuki, roho ya kiburi, roho ya dhihaka, roho ya dharau, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya mafarakano kwa jina la Yesu Kristo, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, roho ya chuki, roho ya uadui, roho ya fujo, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo ninakupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndani ya mama huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya kijana huyu, toka achia, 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 toka achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe unahitaji maombezi ya aina yoyote, sogea mbele. Kuna shida inakuandama, sogea mbele. Unahitaji maombezi katika eneo lolote lile, sogea mbele. Wewe unahitaji maombezi inakutatiza kwa namna moja ama nyingine, sogea mbele. Wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine una tatizo na wazazi wako, sogea mbele. Wazazi wako wamekuchukia kwa sababu ya wokovu, wazazi wako wamekutenga kwa sababu ya wokovu. Tunataka tuombe Mungu leo hii ili Mungu akaingilie kati mahusiano yako yaliyo mema kati ya wewe na wazazi wako, kati ya wewe na mmeo, kati ya wewe na majirani zako, yakapate kutengenezwa. Yeyote ambaye ana shida ya aina yoyote, sogea mbele katika jina la Yesu Kristo. Karibu watumishi wa Mungu kwa ajili ya hawa ambao wanahitaji Mungu aweze kuwagusa kwa namna pekee. Karibuni wachungaji, karibu kwa ajili ya maombi. Waimbaji, naomba tuendelee na wimbo wakati watu wanaendelea kuombewa, na mwingine ambaye amekaa kama naye maombezi yake binafsi hakuona vyema kuja mbele, aendelee kuomba. Hatua moja zaidi. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.